Kina Kasongo wanaenda nyumbani. Kwa nini nasema wewe ni one term? Wakati wananchi walikuwa wanaendea pikipiki State House, ulidanganya vijana ati vijana wameendea pikipiki, wakaambiwa pikipiki hamupatiwi sahi, zinarudi kwa kampuni kuwekwa tag na kupewa hizo details za pikipiki. Hiyo siku mpaka wa leo Wakenya bado hawajaipata pikipiki yao. Kwa hivyo mumetengea wananchi pikipiki, mumewadanganya kama venye mmezoea, na mulikuwa na Mudavadi pia na Kasongo pia chini ya maji. Wakenya wanataka pikipiki waendeleshe biashara zao, wana bodaboda wanataka kutumia hizo pikipiki. Wanasiasa wacheni kudanganya wananchi. Hizo pikipiki venye mulitu promise tunataka zikuje hapa nje, lakini najua juu mko na nia mbaya na wananchi, pikipiki mtachomoa wakati wa maandamano, maandamano ya majenzi hizi hiyo, ili hizo pikipiki mupatie magoons waende pale CBD na marungu na mapanga waanze kupiga nao watoto wa watu pale kwa maandamano. Tukiona pikipiki mpya tunajua hizo ni goons za Karen Nyamu, kwa sababu hamutaki kupea wananchi pikipiki saa hii. Munangoja wakati wa maandamano ndo vijana wapigwe marungu wauliwe. Na bado wewe na Sakaja, Karen Nyamu na Sakaja, mutoe pesa, mali ya watu iharibiwe kama kawaida yenyu, lakini mujipange juu tunawaonea 18. Serikali hamutatufinyilia na bado mali yetu muharibu. Sisi wananchi tumechoka. Rudishia wananchi pikipiki zao, kama muwapati mutuambie, na najua mutawapatia juu mumezitayarishia goons. Kwa hivyo goons pia nyi mujipange. This time round tukirudi kwa barabara tunakuja na maumbwa. Hizo maumbwa ni za kuuma goons. Sahii hatutaki ujinga hapa Kenya. Tumechoka kupimwa akili na wanasiasa. Kasongo ujipange, we ni one term. Hiyo hatuwezi sahau, hiyo ni sure bet. Asanteni.
Sakaja tu.